All the time. Mimi namfurahia Mungu kwa mafuta ya pasta, kwa mafuta ya mama. Naona tu niko fiti. Na namshukuru Mungu sana. Sasa niko aje, ulevi zimeisha? Hadi niko smart. Hiyo ni mafuta ya mama na dadi. Hadi mimi nafurahia by the way kwa kunikubalia na nafurahia Mungu kwa haya ambayo amenipa. Sasa hizi nimejua who I am. Nimejua where I am going to. Na ninajua what I'm looking for. Eh? And I'm not searching. I know that he will come back. Na namshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Sasa hivi yenyewe naona tu baraka zikimiminika tu. Si kwa mandugu zangu, si kwa nyumba yangu, si kwa watoto wangu. Hadi ninakumbuka watoto, nadhani ilikuwa mchezo. Sasa hadi nakumbuka ninatoka wapi na ninaenda wapi. Hii nyumba iko na baraka. Wewe kama unaendelea kung'endi hapo, ng'ende kabisa. Kama unaendelea kuongea hapo, ongea kabisa. Sisi tunabeba baraka tukienda mbele. Mbarikiwe. Kwa majina ni Mercy Sifuna.
Praise God. Praise God again. Mi niko na ushuhuda, namshukuru Mungu. It was on Monday morning, tulikuwa shule. Yeah, then ndo tulikuwa tumeingia morning preps. Sasa tukiwa class, sasa hiyo saa si ndo watu saa wameamka, lazima uanze saa uombe Mungu akusaidie hiyo siku. Saa tukiwa class, sasa tuko side ile, kuna class ingine ile side. Tukasikia nduru. Kusikia nduru, guess what? Kuona moto inachomeka dorm. Saa venye tulikuwa tu tukatoka nje tukaanza kupiga nduru, so tunataka help. Like sasa si unaona saa kukishachomeka lazima muangalie kila mtu wako ama mko safe. So nashukuru Mungu mi niko uhai, sikuchomekea hapo. Mwenye alichoma ni kama aliona heri sasa tumetoka. Sasa tulisurvive. Lakini mi nashukuru Mungu niko uhai. Kama si Mungu singekuwa hapa. Yeah, niko na hayo tu. Muendelee kutuombea, pesa zipatikane nirudi shule. Juu sina anything, like I'm going to join again. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Na mimi niko na ushuhuda tu wa dakika 2 ama moja. Majina yangu ni Dickson Chalo kwa wageni wetu. Ushuhuda wangu ni kwamba ninamshukuru Mungu kwa mahali amenitoa na mahali amenifikisha. Nikisema ya kwamba ushuhuda wangu ni kwamba last week kuna bro ambaye alikuwa mgonjwa zaidi. Nilimwacha kwa kampuni na nikapigiwa simu by saa 5 hivi, maana mimi nilikuwa shift ya usiku, yeye alikuwa mchana. Nikaambiwa ni mgonjwa sana, nimwendee. Na hakika niliweza kumwendea, nikampata kwa hali mbaya, na tukakuja mpaka kwa nyumba kwake na tukaweza kuomba, na from saa 6 hivi alikuja tu kujua mahali yako by saa 10 hivi, maana tuliweza kuomba na yeye akalala, lakini Mungu aliweza kumsaidia kwa sababu sasa hivi tunaongea ako sawa, lakini hayuko sawa kabisa. Nafikiri siku moja tutakuja naye kwa kanisa, tukuja ajue ni wapi na naabudu Mungu na tuweze kushiriki na yeye, kwa sababu mahali Mungu amemtoa ni mbali, na hiyo ugonjwa si mara ya kwanza, imekuwa tu na muda, lakini najua ama naamini ya kwamba Mungu atamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ila ingine ni kwamba ukiona mtu akikufuata mahali na ni mtu wa Mungu, jua ya kwamba ameona baraka kwa pale ambapo uko, si ukweli? Mimi wakati nilikuwa nakuja hapa nilikufuata Musa, yeye ndiye alinielezea, nikakuja nikaona kweli kuna nini, kuna baraka, na nikaweza kuwa na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi pia tunaendelea na kuzaa ama tunaendelea na kuleta wageni ama washirika katika kanisa letu. Nimeingia hivi nikitaka kuambia kana kwamba kuna wageni ambao wamekuja, lakini venye tu hawakuambia wamekuja kwa nini.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona mtu wa Mungu akikufuata, Pero simama. Unaona wageni hawa tumekuwa tukiongea na wao tukawaelezea mahali tunaenda, na kwa sababu waliweza kutuangalia na kuona kweli hawa watu wamebarikiwa, si vile walikuwa kabla wa join mahali wako, na wao wakatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wapigeni makofi. Dorcas, simama. Dorcas. Huyu ni brother yake. Huyu ni brother yake. Ongezeeni makofi. Sisi tumetoka mahali kunaitwa Kitui. Sote tumetoka huko. Na tunataka watu wa Kitui waokoke kabisa. Ila uchawi mnasema huko tunataka ishe kabisa. Barikiweni sana.
Amen. Pia wewe ubarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pigieni wenye wametoa ushuhuda makofi.